Tunamshukuru Mungu, tumeona kikosi chetu, tunacho kikosi, yaani kuta kupepesa macho.
Bila bila mmefungwa.
Viongozi wetu wametusajilia kikosi, tunacho kikosi. Kama Sako Simba huwa naiamini, naamini benchi la ufundi, naamini viongozi wangu ambao wamesajili wachezaji. Mambo mengine huwa tunaweka kando, lakini kwa wachezaji, kwa kweli wachezaji tunao, tuendelee kuwavumilia wachezaji wetu. Ligi kuu inaenda kuanza. Kabla ligi kuu kwanza, tunaenda kucheza ngao ya jamii ambayo tutakuwa hapo Zanzibar. Hakika ya kwamba tumeficha silaha zetu wasije wakazifanyia ushirikina. Silaha ambazo tumezificha tutaenda kuzifichua huko Zanzibar.
Sako unasema
Hakika nakwambia tumeogopa ushirikina, kwamba silaha zingefunguka leo ushirikina ungekuwa mkubwa zaidi, lakini na hakika kule Zanzibar nakwambia kama wanajua wasilete timu uwanjani, ila kama wanaona kwamba twende hivyo hivyo tunaenda kuwapiga goli 7.
bwana Sako, nizungumze jambo moja bwana, mimi na wewe. Jambo limekuwa gumzo kweli kweli. Kwa nini Murtaza Ali Mangungu kupewa kipaza kuzungumza na wanachama wa klabu ya soka ya Simba Sports Club? Maoni yako ni yapi hasa kwenye hili ambalo kila shabiki wa Simba Sports Club akitoka nje anazungumza haya maneno?
Labda na wewe nikuulize kama mwandishi wa habari, kwa nini hajapewa na kwa nini hujamuuliza kwa nini hajavaa jezi ya Simba? Leo ni siku kila mwana Simba anayependa Simba kavaa jezi ya Simba. Iweje yeye hajavaa jezi ya Simba?
Hata mimi nimemuona.
Yaani lazima tuwe tunahoji, yeye hajavaa jezi ya Simba, tumjue ni mwana Simba ama sio mwana Simba. Wana Simba wote hapo walioingia ndani ya uwanja wa taifa wa shamba la bibi wote wamevaa jezi ya Simba.
Tujue kama kaja kutupigia sisi tutamjua na
Hakika hakuna mtu ambaye hajui kwamba yeye hajavaa jezi ya Simba. Viongozi wote wamevaa jezi ya Simba, yeye kwa nini asivae jezi ya Simba? Ndio maana tunasema kuna ulakini hapo, kuna tatizo, au huenda sio mwenzetu, au huenda ikawa ni mwenzetu, lakini tunasema kwamba kuna tatizo. Kwa nini asivae jezi ya Simba? Na leo ni sherehe ya Simba, kila mwana Simba anayependa Simba kavaa jezi ya Simba.
Bwana, mimi nataka nizungumze jambo moja kwenye ile hotuba aliyoitoa mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club kuhusiana na bilioni 30. Hata kesho kama mtaidhinisha wana Simba Sports Club, pesa iko tayari kwenye kutoka. Nini haswa mwekezaji anahitaji haswa ninyi wana Simba muweze kuthibitisha ama kupitisha hilo jambo ili bilioni 30 liweze kutoka? Nyie mnalijua haswa?
Labda mimi nipenda kuambia tu mwandishi wa habari kwamba Simba kama Simba kuna mambo tumefichwa na kuna mambo yamefichuliwa, na masuala ya kadi. Kadi tumeambiwa ni nani ambao wanakwamisha, wanajua wao. Sawa. Kadi kama kadi, kuna vijana wengi wenye umri wa miaka 30, 25, 35 hawana kadi za wanachama. Wataichangiaje klabu yao? Na Mo hawezi kuikwamisha kama alivyosema Mo, sio yeye anaweza kukwamisha jambo kama hili. Wanaokwamisha jambo kama hili la masuala ya nini ya kadi za wanachama, tunaye sisi wenyewe ambao tumempigia kura Murtaza Mangungu ndio wa kuidhinisha masuala hayo yote ya kadi ya wanachama.
Nani huyo?
Kwa hiyo hilo lote limefichuliwa kwa siku ya leo. Kwa hiyo tumwambie tu kiongozi wetu kama Mangungu ajitahidi sana, vijana wanataka kadi ya wanachama. Kama yeye ndio analikwamisha hili swala, tumeshalijua. Kwa hiyo tusije tukaonana wabaya, kila mtu anahitaji Simba yake, anahitaji kuwa mwanachama wa Simba Sports Club. Mimi hapa nina miaka 45.
Namba mic. Namba mic.
45 nimeipata kadi yangu mimi 2011 ndio nimepata kadi yangu ya wanachama.
Asante.
Kwa hiyo naam,
Sako mwenyekiti pale Mohamed Dewji anasema kwamba muondoe makundi ya kuzungumza, kutengana, huyu kuzungumza hivi, huyu kuzungumza hivi, tutegemee Sako zile kelele za kumtaki Mangungu zikipungua.
zitapungua kama atafanya vizuri Mangungu, kelele hizo zote zitapungua.